Nabii James Nyakia.
Good morning, how are you? Unaendeleaje? Habari za asubuhi. Ni matumaini yangu asubuhi yako imeanza vizuri. Haijalishi siku ya jana umepitia changamoto gani, kuna vitu gani ambavyo havikutimia. Nikwambie tu tumaini jipya linaanzia leo. Asubuhi yako leo, Mungu ameiona jana yako ilikuwa ni jana ambayo ilikuwa ina mateso, misukosuko, lakini leo hapa unaenda kupata tumaini jipya kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Daktari James Ignace Nyakia wa madhabahu ya Soja Mega One Church inayopatikana pale Mbezi Beach, kituo cha Rafia. Nikusihi tu endelea kubaki nasi. Nikukumbushe tu hizo nambari za simu ambazo ziko chini ya skrini yako ndizo ambazo utampata Nabii live moja kwa moja. Langu jina naitwa Juliet David, lakini hapa studio niko na mtumishi wa Mungu Nabii Daktari James Ignace Nyakia wa madhabahu ya Soja Mega One Church kwenye kipindi cha Sema na Nabii. Yuko tayari kusema na wewe, yupo tayari kukwambia kile ambacho Mungu amemuongoza. Tuma ujumbe wenye majina yako matatu, mahala unapotokea na changamoto unazopitia. Naomba nikutajie nambari za simu ili niweze kumruhusu aweze kusema na maisha yako moja kwa moja. Namba ya kwanza ni 0652 870000, 0652 870000 na 0715 42 0000, 0715 42 00 00. Pia kwenye 0746 003 005, 0746 003 005. Hii ni ya mwisho 0658 33 55 68. Tuma ujumbe wako kwenye majina yako matatu, mahala unapotokea na changamoto unazopitia. Alafu baada ya hapo ndipo uendelee kupiga simu yako kwa wingi ili mtumishi wa Mungu aweze kukuhudumia. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Amina, Mungu ni mwema.
Ndiyo.
Karibu.
Asante ndugu watazamaji na wasikilizaji, naamini Mungu amekupatia na afya nyingine njema na siku nyingine tena njema. Naitwa Nabii Daktari James Ignace Nyakia wa huduma ya Soja Mega One ambayo hapa awali ilikuwa pale Mwenge-Mpakani, nyuma ya jengo la Mpakani Center, lakini kwa sasa tunapatikana wilaya ya Kinondoni, eneo la Mbezi Beach Africana, kituo cha Rafia, na tuko barabarani kabisa. Kisha shuka Africana ni kwa mbele kidogo tu, na ukishuka Rafia basi utaona kuna bango moja kubwa sana ambalo limeandika kanisani kwa Nabii Nyakia, lakini pia utaona kuna bango lingine liko juu limebeba ujumbe wa kanisa Soja Mega One Church. Alafu utaona pia kuna picha yangu pale. Sasa nipate kukukaribisha ambaye Mungu amekupa kibali leo cha kuweza kuambatana na sisi. Lakini wakati wa haya yote nataka tu nijue unapokuwa unaongea na mimi sasa hivi uko wapi? Hebu nitumie, nataka nijue tu uko wapi kupitia kwenye nambari za simu ambazo ziko hapa, uniambie unapatikana wapi, uko wilaya gani? Ni wasalimu wa Tanzania wote, hasa wale ndugu zangu wa pale Kiliba, Bwai, Mgango, Chanyauru, Kurwaki, Mwilingo, Kamugegi, Katalio, Nyaminya, Suguti, Busekela, Makojo, Chimati, kuja hapa Bukwaya hapa kwa ndugu zangu wa Kwaya na Bila kuwasahau pale kwetu kabisa pale Mwitongo, Butiama pale Bitaraguru, Kiabakari, naamini mko salama, lakini nakimbia tena kwenda kuwasalimia wale ndugu zangu wa Tarime, Rorya kule Bunda, nyumbani kwetu huko. Sasa niiluke sasa hapo nitoke nyumbani na uhakika mwaongera mwaramka Kisii na muliwaanga. Niende kwa watani zangu pale Wahaya, Mshomile, Mwalailota, Mwasibota. Wahaya nimemalizana nao, naenda kwa watani zangu wale kule watu wa Migebuka kule Kigoma. Naamini wako salama, na wengine nimekutana nao hapa Dar es Salaam wakiwa tayari wako barabarani na baisikeli zao wanakwenda kuisaka pesa. Hawa Wahaya mwe makini sana. Naona sasa hivi Waha wanakamata sana uchumi na wamekuwa ni wajasiriamali wakubwa. Raha ya Muha ni mtu asiyekuwa na aibu ya kufanya chochote kile, na ni mtu ambaye ni mbishi, lakini kwenye kutafuta pesa yuko tayari kudhalilika, yuko tayari umcheke, yuko tayari aanguke na baisikeli, lakini apate hela. Na miaka michache ijayo, kuanzia 2035, mkoa wa Kigoma utakuwa umezalisha watu ambao wana uchumi mkubwa sana katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo miongoni mwa yale makabila ambayo yana watu wenye uchumi mkubwa ambao ni Wachaga, Wanyakyusa, Wakinga, Wasukuma, Wahaya, Waha Kigoma wanakwenda kuingia kwenye makabila 10 yenye uchumi mkubwa Tanzania, kwa sababu ukiwaangalia Waha, haijalishi amesoma au hajasoma, yuko tayari kuchukua baiskeli akabeba madafu, akabeba machungwa, akabeba mananasi, akabeba maembe, akashinda siku nzima anauza. Yuko tayari kuchukua mkokoteni, pamoja na kwamba ana degree, akazunguka na matunda anauza. Yuko tayari kuchukua matunda au nguo akatembeza. Yuko tayari kukaa eneo fulani akapanga matunda yake akafanya biashara. Lakini hiyo kuna baadhi ya makabila ambayo huwezi ukamkuta kijana aliyesoma ana degree akafanya kitu cha namna hiyo. Huwezi ukamkuta mtu ambaye yuko mjini akakubali kutembea kama Muha. Muha anaweza akatembea amevaa nguo kutokana na yale madafu, nguo imechafuka asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili au Jumatatu mpaka Ijumamosi. Lakini nimewashuhudia hawa hawa vijana wa Kiha ambao wanafanya hizo kazi, baada ya muda nimewaona wengi sasa wanafungua maduka. Na hasa ukiangalia hii barabara ya Bagamoyo, wana maduka mengi sana, wana maduka mengi sana. Maana yake ni nini? Wanaelekea kwenye hatua ya kushikilia uchumi, wanaelekea kushikilia uchumi. Sasa niongee na wewe kijana mwenzangu, kijana uliyemaliza chuo, mtu ambaye una umri wa miaka 40, hauwezi kurudi shule tena, huwezi kurudi form 5 na form 6 tena. Ni kitu gani ambacho hakihitaji mtaji mkubwa sana, ila kinahitaji uvumilivu, kinahitaji akili, kinahitaji unyenyekevu, kinahitaji kujituma? Mfano, ni vijana wangapi ambao wamesoma wana degree Wana diploma. Anaweza akachukua kashata kwenye beseni, akachukua kahawa kwenye birika, akaenda kwenye vijiwe akaanza kuwapigisha story, alafu huko anawauzia. Hiyo kijana msomi atasema sio ajira, sio kazi, ni mateso. Ni vijana wangapi ambao wamesoma anaweza akaamka asubuhi akaenda pale Ilala kwa mkuu wa mkoa akachukua nguo za mabinti nyingi sana za wanauza 200, 500, 2000, alafu akazipeleka kwa fundi, akaenda akazi modo, akazilemba vizuri, akazichanganya vitambaa, iliyo kubwa akaifanya ikawa ndogo, akaongeza kama ni t-shirt akaweka kitambaa kingine cha shati nyingine, kwa mfano ni ya blue, ukaweka kitambaa chekundu shingo hapa na hapa, ilikuwa ni nene sana, ukaimodo, ukaifanya ikawa modo, na ukamlipa yule fundi shilingi 400 kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi, au shilingi 500. Alafu wewe ukaenda nyumbani ukainyoosha, ukachukua marashi yako ukamiminia juu, ukaiweka kwenye enga. Jioni ukazunguka kwenye mabaa. Kuna dada atakayeiona ikiwa na NY ataona hii ni New York. Ataona yale marashi uliyoweka mle ndani, ataona jinsi ulivyoipiga pasi imekaa vizuri inang'ara. Utamwambia hii nipe 12. Bei yako ya kwanza unayotaja kitu chako unachokiuza kwa mtu inabeba thamani iliyo na kile kitu. Kutoka 12,000 anaweza yeye akaja akakupa shilingi 9,000, 8,000. Wewe umeinunua shilingi 700. Umeitengeneza kwa fundi shilingi 1,000, 1,700. Umeuza shilingi 9,000. Tayari umepata faida ya 7,000 na kitu. Hiyo ni nguo moja. Kwa siku ukiuza nguo za namna ile 10, una shilingi 70,000. Kwa wiki ukiwa na average ya kuuza 40,000 kila siku, una 200,000 na kitu kwa wiki, almost na 80. 280,000 ukipiga mara 4 una 800,000. Kumbuka haulipi kodi, haulipi leseni ya biashara, unaamua unapumzika, unaamua leo unatembelea eneo gani, lakini pia nakupa connection na watu mbalimbali unaokuwa unakutana nao. Hiyo ni mojawapo tu ya fursa. Kuna vitu ambavyo watu wanavidharau, lakini nimeona Waha wakivifanya. Nakumbuka mwaka 1999 nilikosa ada ya shule. Nikaenda kufanya kazi katika kiwanda cha maua kiko Tanganyika Packers kule Arusha. Kilikuwa kinaitwa Tanganyika Flowers. Watu wa Arusha wanaweza kuwa wanakijua. Kinaitwa Tanganyika Flowers. Nimefanya kazi pale, bado nikaona pesa niliyokuwa naipata haitaniwezesha kulipa ada, nilipe kodi ya chumba, nile, nilale, niende tuition. Nakumbuka hapo nilikuwa nasoma taasisi ya elimu ya watu wazima pale Mnazi Mmoja, ambayo masomo yetu tulikuwa tunaingia jioni. Na ada ni shilingi ngapi sasa iliyokuwa inanisumbua? Ada kwa mwaka ilikuwa ni shilingi 40,000. 1999. Lakini 40,000 kuipata 10,000 ilikuwa ni kazi ngumu sana. Baada ya kufanya kazi kwenye lile shamba la Tanganyika Flowers, Nilipiga akili sana, nikaona hii kazi hapana, sitapata ada. Na muda unazidi kwenda. Na mbele yangu kuna mtihani wa kidato cha pili ili niweze kuvuka. Na sisi tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa qualifying test. Ilibidi kule niombe nisalende. Na niliacha na mshahara. Nikaondoka tu sababu kulikuwa na mtu ana gari lake anakuja Dar es Salaam, nikaomba lift. Nilipofika Dar es Salaam hela niliyokuwa nayo ilikuwa ni shilingi 9,000. Nikaenda Karume, nikachukua t-shirt, nikachukua vigauni, nikachukua visketi vya mabinti. Nikaenda kwa watu wa Tanga wako pale Buguruni pale. Na nikaja tena hapa Kinondoni, kulikuwa na rafiki yangu mmoja mtu wa Tanga pia alikuwa ni fundi. Nikamueleza vile ninavyotaka. Akazichukua zile sketi kwanza. Ilikuwa ni masketi makubwa makubwa tu. Mwambia ndugu yangu, mimi nataka ninunue elastic. Hizi sketi nataka nizichane chane, uzishone ziwe fupi, afu zingine ziweke marinda, afu zingine weka ufito kwa pembeni. Nilitengeneza zile sketi na zile t-shirt. Angalia nilichokifanya. Nilikuwa nachukua sketi moja kubwa naichana naipunguza, kitambaa cha chini cha kwenye sketi na kuja nawekea ufito wa kwenye t-shirt, kwenye kola, kwenye mikono, alafu naviweka vyote pamoja kwenye enga moja. Maana yake ni kwamba anayechukua ile t-shirt anachukua na sketi yake, kwa sababu nimechanganya zile rangi mle ndani. Angalia, nilikuwa nachukua t-shirt kwa shilingi 300, imezidi sana 500. Zile sketi nilikuwa nikichukua ya bei ya juu sana shilingi 700. Lakini baada ya kukaa nyumbani, fundi akimaliza nazifua, akimaliza kuzifua kabla hazijakauka nazinyoosha ili ziweze kushika pasi vizuri. Alafu nilikuwa nakimbia kwenda Buguruni pale, kulikuwa na marashi fulani hivi ya kwenye vichupa, unalolo hivi, kinakuja kile nakipasua nakiweka kwenye maji, alafu yale maji nanyunyiza pale kwenye zile nguo, alafu naziweka kwenye begi la sports, alafu naingia mtaani na enga zangu. Nilikuwa nikipita maeneo ya Masaki, Msasani, Mwananyamala, jioni naenda kumalizia kwenye mabaa ambayo unajua kwamba baa hizi kuna wadada fulani, na hasa nikimwona dada amekaa na kaka, nikienda nikimuonyesha mara mbili mara tatu, lazima jamaa achomoe hela ampatie dada anunue, sababu jamaa ataona aibu. Kwa nijikuta t-shirt na sketi ambazo zimenigharimu hii 700, fundi kushona 400 au 300, hii 300 fundi kushona 500. Ulikuwa unakuta zote kuzishona mpaka zinakamilika na manunuzi shilingi 3000 mpaka shilingi 5000. Nikiiweka mimi kwenye enga na ining'iniza, napita nayo, nanyosha, naionyesha namna hii, tayari thamani yake imebadilika. Kwa nilienda ikafika mahala t-shirt na sketi ambazo nimezimechisha mimi nauza kwa shilingi 60,000, 70,000 moja, pea moja. Mimi nimetengeneza kwa shilingi 5,000 jumla, nimepiga pasi. Sasa nauza kwa shilingi 70,000 pea moja, sababu yule dada kule atakachoiona ni vile mimi nimemechisha zile rangi mle ndani. Yeye ataona huyu, hii nguo imekuja iko hivi hivi, kumbe mimi Nimemodernize. Kuna siku moja nilienda kuchukua mzigo wa shilingi 17,000. Niliuza nguo 6 tu, lakini nilirudi nyumbani na shilingi 700,000. Nilifika eneo fulani Mwananyamala, nikawakuta watu wanakunywa, wameshakunywa sana. Nikaonyesha sketi ambayo nilikuwa nimetundika kiblauzi chake cha t-shirt, alafu kile kiblauzi kilikuwa ni chekundu. Nikaweka ufito wa kutokea hapa mweusi, nikaweka tena ufito mwingine mweupe, alafu ule ufito mweusi na mweupe nikaja nikaviweka kwenye pindo la sketi, alafu kingine tena nikaweka ufito unatoka hapa chini kwenye sketi hapa unapanda mpaka kuja hapa, na wenyewe unapanda mweusi na mweupe. Kwa hiyo hizi zinazotoka hapa kuja hapa zinakuja kama zinakuja kuoana na hizi ambazo zimeweka kwenye t-shirt kuanzia hapa kuja hapa. Ile nguo nilipokwenda kuiuza nilimwambia yule dada 280,000. Akaniuliza, "Kaka jamani, hii nguo mbona nzuri namna hii, nipunguzie." Nilimwambia 280,000. Nikamwambia dada, una shilingi ngapi? Hii ni ya Uturuki. Nimwambia hii ni ya Uturuki. Anaangalia humu anakuta kweli kuna lebo ya TAK. Na ile ni lebo tu ambayo mimi nilichukua kwenye nguo nyingine nikapachika pale. Akasema ngoja niijaribu. Alivyokwenda kuijaribu yule dada, ile nguo ilimkaa, kile kibodi cha juu kilimkamata mwili. Badala ya 280,000 akanipa 250,000. Nguo ambayo mimi gharama yake yote ilikuwa ni shilingi 5,000, nimeuza 250,000. Maana yake nimepata faida ya 245,000. Hiyo siku nilirudi nyumbani na 600,000. Kumbuka nilikuwa nadaiwa ada shilingi 40,000. Kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwalimu Yusufu, alikuwa anafundisha pale Mnazi Mmoja, na alikuwa tena ni mwalimu Sakafa, alikuwa anafundisha tena ile shule ya Azania. Waliosoma Azania watakuwa wanamfahamu. Ni mwalimu ambaye alikuwa anafundisha masomo ya bookkeeping pamoja na commerce. Lakini wengi tuliosoma pale Jangwani pale kwa Aidan hesabu pale Akamambo, kwa Mudi, mtakuwa mnamjua. Nilikwenda shuleni kesho yake nikalipa ada yote 30,000 iliyokuwa imesalia. Mwalimu alishika tama akasema, Nyakia, hizi hela umetoa wapi? Nilibaki na hela ya kulipa kodi. Nilianza kuwa tajiri. Nilikwenda Kariakoo kununua redio ya Rising ya shilingi 120,000 ambayo ulikuwa unapanga CD 3. Nilinunua na TV ya Hitachi. Lakini ndani ya ile wiki niliboresha zile biashara, niliuza ndani ya wiki moja nikapata 1,300,000 ndani ya wiki moja. Sababu nilijua wateja wangu wa Buguruni, wateja wangu Mwananyamala, wateja wangu walikuwa Makumbusho, wateja wangu walikuwa Msasani, walikuwa Masaki, walikuwa Mbezi Beach. Wanataka vitu vya namna gani? Na nilikuwa najitahidi, ninachukua siku nzima natafuta nguo tu za kuchanganya. Hii rangi hii nikichukua nikimechisha na hii, rangi hii nikichukua nikimechisha na hii. Nilikuja kujikuta siku moja kuna dada akanipa tenda nimtengenezee nguo za namna ile, nilimpelekee kwenye duka lake. Akanambia, kaka, hizi mimi naenda kuuza Arusha. Akaniambia yeye ana soko Arusha.
Kwa akaniambia yeye, mimi nitakapomtengenezea yeye atanunua kila mmoja pea moja shilingi 60,000. Wewe fikiria, ameniambia nichukue nguo nyingi za nitengeneze nyingi za kutosha, lakini kila mmoja atanipa shilingi 60,000. Nilizama kutafuta vitambaa, ilibidi niende mpaka Tandika kachukua nguo mbali mbali, nakata mwenyewe, namwambia fundi, hii weka hapa, hii changanya na hiki, hii changanya na hiki, hii changanya na hiki. Kwa shilingi 60,000 aliyokuwa nataka, niliuza pea 88. Nilimuuzia pea 88. Hebu chukua pea 88 zidisha mara shilingi 60,000, nilipata milioni 5. Na yule dada wa Kichaga yule hakuwa na iana, aliingia ndani akahesabu hela milioni 5 akanikabidhi. Akaniambia, James unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Kinondoni Mkwajuni. Akaniambia twende nikupeleke hadi nyumbani kwako ili nipajue unapokaa, nikirudi nijue upo wapi, hata kama haupatikani nije nichukue mzigo. Nina milioni 5 hapo tayari. Lakini ni kijana ambaye nilikuwa natembeza nguo, ni kijana ambaye nilikuwa napiga debe, najitafuta ili niweze kusoma. Leo mtu ana cheti, ana masters, anaamka analala nyumbani. Mtu ana diploma, anaamka analala nyumbani. Mtu ana certificate, anaamka analala nyumbani. Ukimuuliza nini, mbona hufanyi kazi, anakuambia ajira hamna. Ajira ni nini? Ajira ya kwanza lazima iwe ni wewe, mtazamo wako wa jambo unalolifikiria ndiyo ajira yako ya kwanza, kabla hujaajiriwa na serikali, kabla hujaajiriwa na kampuni. What do you think? What is in your mind? What can you do? Una maarifa ya namna gani ya kufanya kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya? Kuna watu wakakucheka, kuna watu wakakudharau, lakini baadaye matokeo ya kazi yako yatawalazimisha, yatawaamuru, yatawasemesha, yatawabembeleza, na mwisho yatawaambia mheshimu huyu mtu, sio wa level yako. Leo nina degree zaidi ya moja. Chanzo cha hii elimu nilionayo ni nini? Niliweza kuthubutu kufanya vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi kufanya. Ndio maana nakwambia kwamba naiona Kigoma, nauona mkoa wa Kigoma, nayaona yale maendeleo yaliyoko Arusha, Moshi, maanisha Kilimanjaro, yakiwa yana shift tena yanakwenda mkoa wa Kigoma. Naona Kigoma magorofa yakiwa yanainuka, naiona Kariakoo ikiwa inahamia Kigoma. Naona bidhaa za Uturuki za China zikiwa zinapatikana Kigoma. Yaani naona ndege zikiwa zinatoka nchi za nje inapitiliza moja kwa moja inakwenda Kigoma kupeleka mizigo. Leo angalia hata kwenye vipaji vijana wa Kigoma jinsi wanavyojituma. Nadhani ndo hawa kina Baba Levo, kina Diamond, hao wote ni vijana wa Kigoma. Yaani ni wale watani zangu, yani kwamba mtu akifanya kitu kama ni influencer anaongea kweli. Unaangalia Baba Levo anaongea, ni influencer, lakini akiamua kuongea anajitoa ufahamu. Si kwamba hana akili, no, anajua kwamba kile ni kipaji amepewa na Mungu, lazima aongee kwa sababu watoto wake wanataka kula, anataka avae. Diamond akicheza lazima acheze, anajua kwamba this is my work, this is my job. Vijana tunatakiwa tubadilike. Unaweza ukaombewa sana, unaweza ukasoma Biblia sana, Unaweza ukashinda kanisani, ukashinda msikitini, lakini kama haufanyi kazi kwa mikono yako, kwa ubunifu wako, kwa akili yako, kwa maarifa yako, kwa jitihada zako, kwa kujitoa mhanga, kwa kuwa na uwezo wa kuthubutu, bado maombi yako mbele za Mungu hayana tofauti na uganga. Yaani unalazimisha kuchanjwa chale kwenye mwili kwamba nenda, hakuna mtu atakaye kugusa, nimekuwekea kinga. Alafu unajipeleka mbele ya simba, lazima atakukula, atakukula, atakulalua. Ni rahisi sana kuwa na elimu kubwa, lakini kama ile elimu hautaweza kuitumia, ni rahisi sana kuishi mjini. Lakini kama kuishi kwako mjini unachagua nini cha kufanya? Unaamka asubuhi, unakaa kwa ndugu, hauna cha kufanya, na wewe unabaki hapo. Alafu mwishoni unasema serikali haitoi ajira. Tuulize watu ambao leo tumesoma, hatukusomeshwa kwa ada ya baba wala ada ya mjomba, lakini unajitoa mhanga. Hivi wewe form 6 unashindwa kwenda kwenye kituo cha daladala ukapiga daladala ukasema aiya wale wa makumbusho, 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 wai wai, aiya wale wa Ilala, Ilala, wai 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 wai. Umeweka pesa zako hapa. Mwaka 1998 nilikuwa napiga debe. Nilikuwa napiga debe wapi? Pale Faya kulikuwa na kituo kikubwa sana pale. Lakini baadaye nilitoka pale Faya nikaja Tip Top Manzese, ambapo daladala za Kariakoo zilikuwa zinaishia pale Tip Top Manzese. Enzi hizo alikuja baadaye mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mwaibula, kiboko wa daladala katika jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa nasimama na daladala zangu na pesa zangu uko pale Tip Top Manzese. Ni kijana mdogo lakini nasoma. Nimevaa nguo ya kupigia debe, lakini ndani nimevaa uniform zangu. Namaliza kupiga debe na kwenda naingia darasani nakaa nasoma. Na bado waulize niliosoma nao Mnazi Mmoja, bado nilikuwa niko kwenye ile top 3, bado nilikuwa nashika namba 1 darasani. Kukaa pale na kusema haya, wanaokwenda Magomeni kupitia Faya Magomeni 50 50, wanafunzi 30. Wai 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 wai, inaondoka hiyo, inaondoka, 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 wai wai, haraka hiyo. Nilipiga kelele, kuna walionidharau, kuna walionicheka, kuna walioonako katoto kameacha shule kana chochote cha kufanya, lakini leo wakiniona lazima wataniheshimu. Ni heri leo watu wa kudharau, ni heri leo watu wa kucheke, ni heri leo watu wa kuona huna akili, ni heri leo watu wa kuone wewe huna lolote unalolifanya, ni heri leo uonekane umevaa mavazi ya hovyo, yani huna direction, lakini kumbe kuna kitu unafanya. What are you doing where you are, brother and sister? What are you doing over there? What do you think? What is in your mind? Just dressing better than others does not justify you have something or you are a distinguished person more than others. Kuvaa tu vizuri, muonekano wako, kutembea vizuri hakukufanyi wewe uonekane kama ni wa thamani sana, ila unamiliki nini na unafanya nini. Mimi Nabii Nyakia, leo hapa nilipo ni nabii, lakini nimesoma form 4 nilifaulu, form 6 pale Tegeta High School nilifaulu, chuo kikuu Mzumbe sikupata gentleman. Kimpigia Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe, muulize Nabii Nyakia ni nani, atakwambia alikuwa ni kiongozi chuo kikuu cha Mzumbe. Ukimwambia Anthony Mavunda ambaye leo ni waziri wa madini, Nabii Nyakia ni nani, atakwambia alikuwa ni kiongozi mwenzangu chuo kikuu cha Mzumbe, tumesoma wote.
Lakini huku nyuma mpaka nimefika pale chuo kikuu Mzumbe, nina background gani, jinsi gani ambavyo nimejitahidi kutafuta maisha. Wewe uliye na jambo lolote, uliye na shida yote, nipigie kwenye namba hizo zinazoonekana asubuhi hii ya leo, majira haya ya leo, mchana wa leo, mimi nakwenda kukaa kwa ajili ya kuhudumia watu kupitia kwenye simu tu. Naiombea siku yako iwe ni njema. Bado hujafika, bado hujafanya. Endelea kutafakari unachokifanya hivi ni kweli unajitoa mhanga, unathubutu, unautumia muda wako, unawaogopa watu, unaona aibu. Wewe ni mshindi na wewe ni dhahabu kama utaamua kuanzia leo. Basi Juliet,
Hapa ni kisima cha maarifa. Nabii Nyakia amekupa maarifa, kazi ni kwako kuyafanyia kazi. Naomba uendelee kumpigia simu, lakini pia kumtafuta kupitia hizo nambari za simu hapo. Akitoka mahala hapa anabaki na simu zake. Hizi ni namba private za Nabii, utahudumiwa pamoja naye na wasaidizi wake. Langu jina ni Juliet David, nilikuwa na mtumishi wa Mungu. Akitoka mahala hapa anaelekea Mbezi Beach, kituo cha Rafia, kumhudumia mtu mmoja mmoja. Kazi inabaki kwako. Tunakupenda sana, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.